Wa wasichana nilioachishwa shule kwa kupata mimba. Mwaka 2020 niliacha shule kidato cha tatu kwa sababu ya ujauzito. Nilipojifungua nilifanikiwa kurejea shule kupitia kampeni ya Arudi Shule chini ya shirika la Msichana Initiative.
Tunataka Tanzania ambayo inaheshimu wasichana, inaheshimu shida zao na kuzifanyia kazi, inaheshimu usawa wa jinsia, inatoa nafasi kwa wasichana kuweza kuonyesha nguvu walizonazo, uwezo walionao na karama walizonazo katika kuendesha maisha yao.
It's one thing to dream, it's another thing entirely ndoto yako uliyoiota kuwa kweli.
Msichana mwenye ndoto ni
Shughuli yetu ya leo ni kuzindua mpango mkakati wa miaka 5 za Msichana Initiative.
Ndugu mgeni rasmi, kupitia mafanikio ya mkakati wa kwanza na baada ya kufanya tafakuri ya baadhi ya changamoto ambazo tulikutana nazo ambazo zilifanya tusifikie asilimia tarajiwa ya malengo husika katika baadhi ya matokeo. Mkakati wa pili umejikita katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza katika mkakati wetu ni kuimarisha nguvu ya wasichana, kwa maana sauti yao, nguvu yao na uongozi. Eneo la pili ni ushirikiano na jamii ili kubadili tamaduni na mazoea ambayo yanarudisha nyuma haki na ustawi wa mtoto wa kike. Na eneo la tatu ni uchechemuzi wa sera na sheria ili kuhakikisha mifumo rasmi na isiyo rasmi ya ulinzi wa haki za msichana inaimarishwa. Na eneo la mwisho ni uimarishwaji wa taasisi. Hii ni pamoja na kuimarisha nafasi yetu katika tapo la wanawake na wasichana Tanzania, kuleta sauti za wasichana katika tapo kubwa na kuimarisha mahusiano ya kirika yaliyojengwa kwenye misingi ya kifeminia. Dira yetu kwa miaka 5 ijayo itakuwa ni kudumisha mbinu yetu ya kuimarisha nguvu ya wasichana na kufikia zaidi ya wasichana 35,000 moja kwa moja na wasichana milioni 1 kwa njia zingine kama vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ifikapo mwaka 2027. Na lengo letu la ufadhili kati ya mwaka 2023 na 27 ni shilingi za Kitanzania bilioni 14. Hiyo ndo fedha ambayo inaweza ikafadhili mkakati kwa namna ambavyo tumeufikiria. Msichana Initiative tupo tayari kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ili kuhakikisha tunajenga jamii inayolinda na kutambua haki za mtoto wa kike kwenye kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu.
Sisi kama Women Fund Tanzania tunapenda kuwapongeza wenzetu. Tunatoa commitment ya kuendelea kufanya kazi kwa pamoja kama funder, lakini pia kama mdau mfeminia mkubwa kabisa ambaye kazi yetu sisi pia ni movement actor kwa upande mwingine kuhakikisha haki za mwanamke hasa msichana hazipatikani tu, zinalindwa kwa kupitia nguvu ya pamoja, kwa kupitia sauti ya pamoja na kuhakikisha ndoto za msichana zinakuwa halisi.
Kwa hiyo sisi UNICEF tunatarajia kuendelea kushirikiana nanyi tunapotekeleza mpango huu, lakini pia tunawatakia utekelezaji mwema na wenye mafanikio makubwa kwa wasichana wa Tanzania.
And my takeaway words really are usawa, sauti, heshima. So important, and I will take these with me this evening, and I hope all of you will take these with you this evening when you leave and continue living these values in your everyday life. So hongereni sana, and we will continue to work with you, Msichana Initiative, into the future.
Napenda kubainisha baadhi ya mafanikio yanayotokea na ushirikiano kati ya wizara yangu na wadau wa maendeleo yanayohudumia wasichana. Mambo hayo ni kama yafuatavyo. Ndugu wageni waalikwa, zaidi ya wasichana 28,000 wamerejea shule baada ya kuacha masomo kwa sababu mbalimbali kati ya mwaka 2022 2023. Kuhusu pedi za kike, Ambao tunahusika na kuwasaidia wasichana, basi.